ABSA imeingia makubaliano na Shirika la Nyumba Tanzania NHC ili kutoa mikopo kwa wateja wake kumiliki nyumba katika shirika hilo. Waziri mwenye dhamana ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula, amesema ongezeko la watu nchini limeongeza uhaba wa makazi bora.
Kwa pamoja na changamoto ya riba za mikopo ambayo inatolewa katika mikopo ya nyumba hapa nchini, bado pia tunakabiliwa na uhaba mkubwa wa nyumba, hususan nyumba bora na zenye gharama nafuu. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ambayo tumekamilisha mwaka jana Agosti, wote tunatambua Tanzania sasa tuko 61,741,120, ambao kwa kiasi kuna ongezeko la asilimia 3.2, na idadi ya majengo tulionayo ni 14,348,572, ambapo majengo yasiyo ya ghorofa ni 13,540,363, sawa na asilimia 94.3 ya majengo yote nchini. Na katika hayo ukiangalia magorofa yako 68,742, sawa na asilimia 0.5. Hivyo mahitaji ya nyumba bado ni makubwa. Na ukichukua kwa hesabu ya haraka haraka ambayo tukiangalia kwa namna takwimu zilivyokuja za Watanzania, lakini pia na idadi ya majengo tulionayo, bado inaonekana bado tunatakiwa pengine kuwa na nyumba zisizopungua kwa mwaka 390,981.
Kwa upande wa mkurugenzi wa ABSA nchini Tanzania, Bwana Abdi Mohamed, amesema wanatoa mikopo ili kuwafanya wateja wao wamiliki nyumba mara moja bila kutegemea kutunza kidogo kidogo.
We see that a lot of people still do their housing through saving.
Tunaona watu wengi bado wanapata nyumba zao kwa kutegemea kutunza pesa kidogo kidogo na kujaribu kutumia vyanzo vyao vya mapato kwa miaka mingi sana. Unakuta nyumba nyingine zinachukua zaidi ya miaka 10 kukamilika ili waweze kuishi. Moja kati ya vitu tunapaswa kufanya ni kutengeneza uelewa kwenye soko kuwa unaweza kupata huduma leo na kumiliki nyumba leo, halafu ukafanya malipo polepole.
And you can own the house today, alafu unafanya malipo polepole. So that's one of the aspirations that we have.
Moja kati ya miradi inayosimamiwa na NHC ni Samia Scheme, ambapo kwa upande wa jimbo la Kawe NHC imeweka mpango wa mwaka 2050 kuifanya Kawe kufanya kazi masaa 20 kwa siku.
Kwa sababu Kawe tunaenda tunaitransform kuwa CBD. Huna jengo la chini, majengo yote ni high rising. Tunatamani Kawe uwe ni mji kwa tulivyoupanga, uwe ni mji ambao utakuwa relevant for 50 years to come. Lakini tunatamani Kawe uwe ni mji ambao utaoperate kwa masaa 20. Kwa hiyo ndio maana ukituuliza vision yetu ya Kawe, we have a very simple definition. We call it 50-20. 50-20 ndio vision yetu. Yaani kwamba master plan ya Kawe ambayo itabaki relevant kwa miaka 50, maana ukinunua property yako una uhakika ina appreciate constantly over the 50 years, kwa sababu whatever is planned and whatever you bought is relevant for that particular period. Ya pili, tunatamani mji ambao utaoperate at least for 20 hours a day, uwe busy. Na kwa nini tunafikiri hivyo? Kwa sababu Dar es Salaam 60% ya GDP ina exchange hands in Dar es Salaam.